Widow, yule mama mjane aliyemsumbua mfalme hadi mfalme akasema, hapana, nimechoshwa na huyu mama, mpatieni haki yake, na akapatiwa. Ndivyo jinsi katika maisha yetu tunastahili, tunahitaji kuomba pasipo na kukoma. Haleluya.
Amen.
Kama ni tushinde vikwazo, kama ni tuponywe magonjwa ambayo yanaonekana wakati mwingine ni sugu, kama ni tushinde vikwazo vya umaskini, maana tusipokuwa waangalifu kuna minyororo ya umaskini itatuandama na tutakufa nayo. Lakini kuna jinsi vile ambavyo Mungu anaweza kutusaidia sisi tukabomoa hizo chain na tukaweka foundation nyingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Being persistent in prayer. Pray without ceasing. Push. Pray until something happens. Pray through to break through in your life. Hallelujah. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Halafu utachunguza utapata kwamba kama Petro, not Petro but Paul na Silas, Paulo na Sila walipokuwa pale ndani, hii inapatikana katika Acts ama Matendo ya Mitume 16 mstari wa 26, 25 mpaka 27. Sasa hii ni si Petro tena, hapa ni Paulo na Sila. Hawa walipokuwa katika gereza waliomba wakiimba, waliimba wakiomba. They were praising God in prison. Mahali ambapo wamefungwa kwa jela, wao wanashangilia Mungu, wanaimba na kuomba. Can you imagine that? Ndio maana nikasema kuliko kwanza kujilaumu, kuwalaumu watu, kuwalaumu majirani. Unashangaa kwa nini nilipata jirani mkora namna hii, kila siku anasongeza mpaka wa shamba, ni fujo kila siku, unashindwa kumwelewa, kwani huyu mtu anakaaje? Kuliko kumpeleka kwa chifu, kuna njia nzuri ya kumshughulikia ni kumweka katika maombi. Haleluya. Ni kwa maneno mengine unamshtaki kwa Mungu, ni kumuinua kwa Mungu. Na wewe unapoenda kwa Mungu haumuombei mabaya, haumuombei kwamba Mungu amuondoe ama amfanyikie kitu. No, wewe unasema tu, Mungu, mbele yangu kuna hili jambo, mimi mwenyewe siliwezi, nahitaji unisaidie. Imagine atakushughulikia. Kuliko uanze kumlaumu mzee, kuliko kuanza kuwalaumu watoto wa siku hizi, majenzi, sijui ni nini na nini. Hapana, kuna maroho ambayo yako nyuma, na haya maroho hayafukuzwi na viboko. Haya maroho yanashughulikiwa kwa maombi katika ulimwengu wa kiroho. Hallelujah.
Amen.
Dealing with closed doors. We need to be prayerful. Tunahitaji kuwa wenye kuomba. Na tunapoomba na kuabudu Mungu, mambo yanafanyika. Katika Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 3, maandiko yanasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwatangazie maskini, waliofungwa kufunguliwa kwao. Na maskini, kuna maneno pale yanatajwa, waliovunjika moyo kuwapatia walio na huzuni, walio na moyo mzito kuwa na roho ya sifa. Yaani kuna vitu ambavyo vinapatikana katika kuabudu Mungu na kusifu Mungu. Kuna roho fulani ambayo inaingia maishani mwako unapokuwa mtu wa kuomba na kuabudu, kuliko kuwa na roho ya uzito na huzuni, kunaingia roho ya kushukuru na roho ya kufurahia, the joy of salvation. Yaani unasikia tu moyoni mwako kumwamini Mungu anayeyaweza yote. Haleluya. Ya kwamba hitaji lako halijamshinda Mungu, ya kwamba hali zangu si ngumu kumshinda Mungu, ya kwamba kama milango ikifungika, kuna Mungu ambaye anaweza kuitamkia na ikafunguka bila hata mimi kuikaribia. Wewe na malaika nani ana nguvu? God knows. Lakini sisi tunaamini malaika ana nguvu, si ndio? Hey. Sasa malaika hakufika kwenye zile malango, hakuligusa yule mlango wakati wa Petero.
Walipokaribia, milango ya chuma ga, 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 ikaachilia na jamaa wakapita. Sijui unaona nini katika ulimwengu wa roho, lakini naona vitu vikibomoka, kuta zikibomoka, naona milango ikibomoka, naona kuta ambazo zimepinga kusonga kwako mbele. Maana unasema ya kwamba mimi sina kisomo cha kueleweka. Nataka nikwambie, Amerika hakuendi na watu peke yao ambao wamesoma. Kuna watu ambao hawajui ABCD na wanaenda kuhubiri, maana kuna ma-interpreter kama sisi. Na ndio maana huwa anasema Bwana kadri anapofungua milango tutakuwa tukienda na nini. Na hata wewe pia utahubiri, hata kama hujaenda shule utahubiri hivyo hivyo. Maana ukihubiri Kimijikenda, mimi nitakutafsiria Kizungu. Haleluya.
Amen.
Na Mkamba, Madam Becky, utamtafsiria Mkamba ambaye hajaenda shule. Haleluya. Na mwingine ambaye ako hapa hajaenda shule atatafsiriwa na yule ambaye anajua. Haleluya. Yaani haiwezi kuwa kikwazo katika nyumba ya Mungu, in the name of Jesus. Na ndio maana ninakataa kwamba wewe ukae ukishika tama na kuhuzunika. Hiyo roho ikuondoke kwa jina la Yesu. Wala usikae na kuhuzunika, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Toka katika hiyo kongwa, toka katika hiyo sehemu, ingia katika sehemu ya kusifu na kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu, hili pia nalo halikushindi, hili pia unaliweza, hili pia ninaamini litapita kwa jina la Yesu. Haijalishi linakaje, lakini litatoka kwa jina la Yesu. Amen. Jambo la pili ambalo